Sasa ukiangalia hii video ya Bending Betty, sitaki kuonesha huku kwingine. Huyu Bending Betty ameacha huyu boyfriend yake mtoto mdogo ako na mrasta, ashike mtoto wake mdogo msichana hivi friendly. Mimi kama ningekuwa baba ya huyu mtoto wa Bending Betty, hizi ndo vitu ningepeleka kotini, ninyang'anye Bending Betty huyu mtoto, because tukiongea ukweli, huyu mtoto vile anaraiziwa, anaraiziwa tu vibaya. Na mi husema kitu moja, si ma single mothers wote ni wabaya. Kuna ma single mothers wazuri na wengine wa kifedule. Because mnafikiri huyu mtoi ataona machali za Bending Betty wangapi? Because tunajua hii relationship ya Bending Betty na ya huyu kijana haita last. Number one, wote wanakunywa pombe, wote wanatumia miadarati. Huyu kijana huvuta matire. Imagine huyo ndo mtu Bending Betty ameamua kuleta karibu na mtoto wake msichana. Ndo mkisikia utu tusichana tunafanya hook up, tunachora tattoo, tunafanya tabia mbaya mbaya, ni juu ni tutoto twa masingle mom, na masingle mom ndo wamechangia tabia za watoto wao. Mimi kama ni baba ya mtoto, sasa ndo napeleka hii kotini. Bending Betty anyang'anywe huyu mtoto because huyu mtoto ataona wanaume wangapi? Tunajua sisi, msijifanye hamjui, sasa hii Bending Betty tu anaenjoy kuswagwa, lakini tunajua hii haita last. Because kama wewe ni single mom na mliachana hata na buda mtoi, si utafute mwanaume ule ako na akili, mwanaume ule ako na heshima, umlete karibu na mtoto wako. Ule mwanaume anaweza kuwa father figure. Sasa huyu kijana mdogo ako na rasta, hata hajui ku make decisions, unamleta ndo akae karibu na mtoto wako. Na ukiangalia hapo kwa simu anamuonesha tu ma TikTok za ufala ufala ama temporal, hakuna advice. Yani tuimagine mtoto wa Bending Betty anataka advice ya ukweli ya mwanaume. Huyu mrasta atamwambia nini? Huyu mrasta mwenyewe anataka mentorship. Sijui ako 21 ama 22 years. Kuna masingle Bending Betty ndo wale masingle mothers wanachomea single mothers wengine picha vibaya. Because ni ukweli unaweza kuwa single mother, mliachana na hazi yako ama alifanya kitu mbaya, but sawa, unatafuta mwanaume mwingine ule ako na heshima, ako na adabu. Na mimi husema kitu moja, ukishakuwa mzazi kuna vitu mingi sana unafaa kubadilisha kwa maisha yako, because watoto hulearn sana na vitu wanaona. Sasa unaona zile matabia Bending Betty zote hufanya kwa internet, wakiona huyu kijana akikunywa, mnafikiri huyu mtoto atakuja kuona Bending Betty? Na hii kitu nilisema, atakuja kukataza mtoto wake asikunywe pombe. Mtoto wake siku ile atakuwa mkubwa, akuwe na mbuda, Bending Betty atamkataza. Unajua ni sawa, unaweza taka, Bending Betty ni human being, anaweza taka kukula starehe, anaweza taka kuswagwa. Mbona tu usifanye hizo vitu huko kisirisiri na urudi tu uendelee kulea mtoto wako na family. Yaani hata ukiona huyu kijana amewekea mtoto wa Bending Betty mkono, unaona tu inakaa weird. Ushaona zile vitu? Hapana, inakaa weird vibaya sana. Hii ni sad. Ni sad, yani mimi kuna vitu zingine mi hata nashangaanga Bending Betty alipatiwaje kazi huko 47? Ni criteria gani huko TV 47 wanatumia kupatia watu kazi? Because huyu Bending Betty yani si kioo cha jamii. Huyu Bending Betty si kioo cha jamii. Na narudia, kama we ni single mother na uliachana na huyo husband yako ama nini ama nini, unafaa hata kuacha pombe, ule mtoto, hata afadhali ule mtoto hadi afike 24 years ndo uanze kufanya ufedule. Lakini ule mtoto ule mtu unaleta mtoto wako aone sasa huyu ndo new dad, anafaa kuwa mtu wa heshima. Sasa niwaulize, huyu kijana ata advice nini huyu mtoto? Kijana mwenyewe anataka advice ya maisha. Because angejua, angekuwa mjanja, angeswaga tu Bending Betty na asonge, aende atafute msichana age yake, msichana ako na akili, msichana ule watagrow naye huyu kijana ajenge legacy yake. Na pia sawa, tuachane na hiyo yote, tuseme huyu kijana angekuwa anapenda Bending Betty. Bending Betty ni waulize ni nini ya maana anafanyia huyu kijana ule, tunaweza sema after 5 years huyu kijana unajua kuna relationship zingine hata unaweza ingia na mtu na mother, lakini unaangalia huyu mother anakumenta, si, nisiseme mother, mtu mzee kukushinda, lakini unaangalia huyu mtu anakumenta, huyu mtu yani kuna vitu anakusaidia ile kimaisha ile, hata mkiachana leo we utakuwa sawa, utasema nilikuwa kwa ile relationship na ule mdem.
Lakini kuna kitu nimebenefit kwa hiyo relationship. Ni nini Bending Betty mnaangaliaga anasaidia nayo kijana isipokuwa kumdrive, wakunywe pombe, wako sherehe? Wewe unajiuliza hata we kijana, huyu kijana pia ni mtu, lakini ni kijana mdogo wa kifedule, hana akili. Ati step dad. Mimi nakwambia sijui huyo baba huyu mtoto anakuanga Deno. Deno unafaa kupeleka video kama hizi kusema Bending Betty anakaribisha watoto kwa watu wanavuta mashada. Uchukue umtoi. Because umtoi tukisema tu kweli, Bending Betty akiendelea na hii tabia, umtoi ana future. Na narudia, Bending Betty si yako 30 ngapi sahi? Tunajua usi chali wake wa mwisho. Because hii tunaweza tu ona relationship ya miadarati, relationship ya ufedule. We can all see hii haiendi mahali. Na si uongo, si mnaweza ona, kwani mnajifanya ati hamuoni? Hii hata ikienda sana miaka 2, miaka 3, yani hata hizo nimesema mingi sana, hata miaka 2 Because hakuna kitu productive au ufanya. Unajua kama umeshikana na mtu na mnafanya kitu productive, hiyo ni sawa. Kitu ingine, sidhani kama Bending Betty anaweza zalia huyu kijana. Yaani Bending Betty anaiuse huyu kijana vibaya sana. Na Bending Betty sasa ile anaiuse huyu kijana anasahau, anaharibu maisha ya mtoto wake. Swali yangu kwa Bending Betty, siku ile mtoto wako atakuja aseme, "Mam, niko na kambuda hapa na ananipatia madodo. Mam," utakataa? Ukikataa atakwambia, "Mam, na wewe pia ulikuanga na kijana." Na mmeona sahi kwanza vile watu madem au ma 24 21 wako na ukedi mbaya. Umeona vile madem nilifanya hiyo video vile watoto wasichana, because 21 to 24 ni watoto wasichana wako na ukedi mbaya. Na jiulizeni swali moja, mbona tusichana tudogo tuko na ukedi kushinda vijana wadogo? Ni because mabuda wengi, si wengi, kuna mabuda kadhaa wako na ukedi, na hutu tusichana tudogo tunaendea mabuda juu ya do. So unapata mbuda mmoja amepatia tusichana 15 ukedi. Juu hiyo age ya mabuda wako na ukedi, bado mademu wale wako na ukedi ni wengi kwa hiyo age ya mabuda kushinda bado mabuda. Yani kwa hiyo age tuseme kama mbuda ako 60 years, mama wale wako 60 years wale wako na ukedi bado ni wengi kushinda mabuda. Hiyo ndo point. Yani mimi yani nimeona hii video nashangaa, kuna watu tu ndo naambia hizi mapombe, ukishakuwa mzazi wacha vitu zingine, lea kwanza, because wewe unajua mimba si ati ni kitu unastukia, oh, nimepata mimba guy, ndio unanipata. Ulienda ukaswagwa, unajua haukumeza hizo mapitu, haukuambia huyo mwanaume atumie protection. So si ati kitu unakutana nayo ni kama accident. Guy, umeona mimba, ama ulikuwa unatembea ukaona guy avocado zinauzwa pale, yani kitu inakustua zi. Ulibeba hii kitu for 9 months, uliswagwa bila CD na kuzidisha. Huyu ni mdema ametoka kwa ndoa. So mimi hata nikiangalia Bending Betty kuna vitu mob sana hajahili, kuna vitu mingi sana aka kasichana kajahili, because huyu msichana hana akili mzuri. Ndio kubalishe mwanaume kama huyu mtoto mdogo ako na rasta karibu na msichana wako mdogo, hakuna kitu ya maana atamuonesha, hata hakuna advice ya haezi kwa father figure. Uko na shida kwa Mungu.